Kaburi la wakimbiza wafanyakazi wa TANESCO si lingine ni kaburi lililoko mkoa wa Iringa. Aliyezikwa humo alikuwa ni kiongozi mkuu wa wachawi wa Iringa, raisi wa wachawi na waganga Iringa, Martin Kiyeyeu. Kaburi hilo la kutisha liko njia panda ya Mlolo, Iringa, unavyoelekea Mafinga. Bosi wa wachawi Iringa, Martin Kiyeyeu, mwaka 1974 anafariki. Baada ya hapo, wachawi wote wanaamua azikwe pamoja na mtu akiwa hai. Huyo Martin Kiyeyeu pia alikuwa ni mganga wa kienyeji. Anazikwa pamoja na mtu mmoja akiwa hai. Kaburi lake linakuwa liko maeneo ya Mlolo. Miaka ya 2000 TANESCO wanatakiwa wasambaze umeme kutoka Iringa mjini kuelekea Mafinga. Sasa wanafika eneo hilo la kaburi, wanawakuta wenyeji. Wenyeji wanawaambia, jamani, hilo kaburi sisi tumekuwa tukiona mambo ya ajabu sana hapo. Tafadhali msiliguse hilo kaburi. Oya, TANESCO wanawaambia, oya nyinyi vipi, acheni usenge, sisi ndio serikali. Oya, wanaendelea na mishemisho, wanapitisha umeme ile juu ya ile kaburi. Oya, TANESCO wanaondoka zao, wanarudi kesho asubuhi. Wanapima umeme huku, upande wa kushoto umeme upo, upande wa kulia umeme haupo. Oya, wanasema tunafanyaje? Mbona issue imeshaingia kimavi hii? Oya, bosi mmoja wa TANESCO anasema mbona watu wa Iringa wanajifanya wanatuletea usenge, wanajifanya wachawi. Anatoka moja kwa moja enda kuwafuata waganga wa Gamboshi huko Kigoma, hao waganga ni nyoko. Oya, kufika pale mzee anawaleta pale. Wale waganga wanalihamisha ile kaburi, afu umeme unapitishwa. Oya, kesho yake asubuhi waganga wote wawili wamekufa. I say, bosi kusikia mwanangu, oya wale waganga walioleta kutoka Gamboshi wamezima, anasema oya, mpaka waganga watoka Gamboshi. Bosi akati tamaa, anasema ngoja tuwapigie waganga wengine kutoka Sumbawanga. Oya, waganga wa Sumbawanga pale wanafika wanachinja mbuzi kama 30 hivi. Baada ya kuchinja mbuzi kama 30 hivi, oya wale waganga wanani wanawaambia, oya, ili kaburi inabidi tuliombe. Hili sio la kulifosi, sio la kulitoatoa ovyo hapa, inatakiwa tuliombe. Tunahitaji kama ng'ombe 50 hivi. Oya, TANESCO wanapeleka kama ng'ombe 50 hivi mzee. Wanachinjwa pale, wanaliomba ile kaburi. Oya jamani, mkulu, tunaomba tukuhamishe kiustaarabu kabisa. Oya, ile kaburi ndo linahamishwa. Likishahamishwa, TANESCO wanafanikiwa kupitisha umeme na umeme unawaka. Watu wanaweza wakasema fixing, unaweza ukagoogle. Story hii ni ya kweli. Follow me for more updates.